Kwa sababu mtu anasema mkataba una miaka 100. Hiyo ilikuja hata bado bunge halijaazimia. Mkataba wa maisha. Unaotafuta maisha mle unapekua vifungu kimoja mpaka mwisho hakuna. Halafu naambia hapa kutakuwa hata kama kuna shida ikitokea kutakuwa na IGA Consultative Committee. Lakini swali litaanza kidiplomasia. Kwa nini mahusiano ya nchi na nchi huanza kidiplomasia hata kama kutatokea shida? Lakini ikishindikana hapo baadaye kutakuwa na consultative committee. Baada ya hapo lazima muwe na njia ya usuluhishi. Lakini kuna kitu kingine tunasahau. Tanzania tangu miaka ya nyuma sana, miongo mitatu miwili nyuma, vile vile tulisaini na kukubaliana juu ya matumizi ya mabaraza mengine ya kimataifa kwenye utatuzi wa migogoro. Hatujajiondoa kule. Sasa kama haya ndio maeneo yanapingwa mahakamani na wengine wanakuja, sawa. Sasa tutaulizana huko. Angalia kama saizi vita ya Urusi na imeathiri vipi kwenye international investment, tena zile tuseme heavy au huge investments zilizofanyika katika nchi hizo. Mambo ya insurance law, uhamishaji wa mitaji, watu wamesafa vipi, utekelezaji wa mikataba yake ukoje. Hata ukija tu fomu ya agreements, mimi naangalia miaka tulivyokuwa miaka 20 nyuma ni tofauti sana. Kwa sababu kuna mambo ya msingi ili mtu awekeze. Hasa kunapokuwa na uwekezaji wa mtaji mkubwa, ataangalia legal framework yako, yaani sheria zako zikoje. Ndio maana kama sisi tunasema ibara yetu ya 24(2) inazuia utafishaji wa nini, wa mali ya mtu isipokuwa kwa matakwa ya sheria, ambacho ndio kiko hata kwenye framework, nafikiri ibara ya 10. Lakini ili mtu awekeze vile vile ategemee kuwe na amani, amani isiyo na mashaka. Hivyo una huge capital. Lakini sasa ndio, je, tunataka na sisi tujenge mazingira ya kuwatia hofu wawekezaji kwamba nchi yetu haitaki uwekezaji? Tumeshaweka sheria PPP ina muda wa kutosha na tumeboresha juzi. Kwa nini tusichukuliwe kama fursa? Watu kama leo washindanie pale Wizara ya Uchukuzi pale, mwingine anasema mimi barabara nitajenga mwenyewe, tuingie makubaliano na serikali. Mimi sijui ninaingiza ndege sijui kadhaa, serikali tuingie nayo labda ninunue sijui hisa. Kwa hiyo nafikiri ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo lakini ukiondoa ile la amani sasa lazima ziwepo siasa vile vile zinazotabirika. Kwa sababu kwa mfano sisi tumekuwa ni nchi ambayo hatufungamani na upande wote miaka yote. Leo unapoanza kuona Waarabu kama shida, unataka unachagua wapi? Lakini kama una watu mbadala unasema sawa, kwa nini mmeacha labda mmeacha Wahindi, labda mmeacha labda wazungu wa Amerika Kusini, makampuni sijui moja mbili. Kwa hiyo lakini tu kwamba kama kuna baadhi ya miradi yetu ambayo nafikiri watu wako tayari kuiona tu imedoda, akipita anasema nauona upo, miaka inakwenda, alafu mtu hata wewe ukitaka kuwekeza pale wanaanza kuuliza amepataje huyu.
Kitu inaitwa scope of operations. Watu wanasema tumeuza bandari nzima. Kama nilivyosema, huu ni mwamvuli. Unavyokuja mwamvuli lazima uweze kulinda hawa wanaokuja au wengine wadogo wadogo, na kumekuwepo na misinterpretation au tunaita upotoshaji. Tazungumzia kitu kimoja kinaitwa territorial, kwa sababu wanasema yeye imeuza mpaka anga. Unavyokuja mwekezaji lazima uweze kumlinda. Kwa mfano tuseme uwekezaji wa DP World amesema nitawekeza kwenye bandari, lakini nataka nilete drone ya kwanza inaangaza pale juu. Kwa unavyomwekea kitu cha space, air space. Kwa mfano atakapotaka kuleta drone, maana yake lazima ushamfungulia mlango wa kwenda TCCIA, mamlaka ya anga, ili aweze kuwaambia jamani, nitapaisha drone zangu hapa kwa ajili ya kurusha labda mambo yanayoendelea kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pungufu jingine ambalo limekuwa likizungumziwa ni kwamba hatuwezi kujitoa.
Ukiangalia 7.3 inatupa fursa ya kufanya consultation. Na sio hilo tu, ukiangalia imetuambia ukitaka kuwekeza pia lazima uweze kushauriana. Hivi kuna shida gani kwenye kushauriana? Situwabie kwamba tunataka tuwekeze sasa hivi, tumeona kwa mfano, tumeona kwenye phase number 1 imeanza 0 mpaka 7. Tumeona fursa kwenye gati namba 8 na kuendelea, kwa sababu ni mtu ambaye unashirikiana naye, umeingia kwenye mashauriano naye, kuna shida gani kushauriana naye? Kwa hiyo kumekuwepo kuna kingine pia kinaitwa consent na consultation. Kuna haja ya kutofautisha vitu viwili. Watu wanazungumzia kwamba lazima tuombe consent, sio consent, ni consultation. Kwa hiyo kuna haja ya kutofautisha hizi terms zilizopo na watu wadadavuliwe, kwa sababu inawezekana mtu ana malengo yake, anaamua kupotosha au anasoma kifungu kimoja anashindwa kusoma kinachofuata. Kwa hiyo wito, ndio maana serikali ilitoa fursa ya kuweza kujadili na sisi tumeona kwamba ni fursa pekee ya kuweza kufafanua baadhi ya maeneo ambayo yanaleta shida, hususan kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa watu kupotosha kwa sababu yao au malengo yao mahususi.
Kwa kifupi, hana uadilifu wala uaminifu wa kunisema. Historia yake ni tosha kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kupandikiza chuki, uhasama kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa Kiswahili kifupi, huyu bwana ni kizabizabina, ni fitina, ni mbinafsi na ni mtu yuko tayari kusema chochote lolote wakati wowote kwa maslahi yake binafsi. Ndugu waandishi, nadhani huyu ni mtu wa kuogopwa kama ukoma. Ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu tuangalie historia yake na ndipo tutakapoamua kwamba huyu mtu anatakiwa kusikilizwa au la. Hilo ni la Slaa na jambo zima la kunihusisha mimi na DP World au kuniita mimi fisadi. Sasa fisadi anakuwaje wakati mtu anafanya biashara na sekta binafsi tu? Kwa hiyo na wafisadi watu wenzangu wa sekta binafsi watakubali kweli? Sijawahi kupata tenda ya serikali, sijawahi kuomba kusupply hata sindano. Sasa huu ufisadi unatoka wapi? Baada ya kusema hayo, nadhani itakuwa ni jibu kamili kwa ndugu yangu Saidi Kubenea ya yale ambayo Dr. Slaa Padri aliyoyasema juzi hapa wakati akiongea kwenye Clubhouse. Asanteni sana.